Shukurani ni kitendo cha watu wakomavu kama nilivyosema, lakini shukurani sio maneno. Shukurani ni matendo mbele za Bwana, kumwonyesha, kumwambia, kumweleza, kucheza mbele zake, kwa sababu aliyoyatenda na ambayo hajayatenda bado yeye anabaki kuwa Mungu na atabaki wa kushukuriwa maisha yote. Nimesema kwamba shukurani inafanywa na watu wakomavu tu, watu wanaojua kwamba Mungu yupo, lakini pia wanaamini kwamba yupo, lakini pia wanategemea kwa asilimia zote ambazo mtu anapaswa kutegemewa, ambazo Mungu anapaswa kutegemewa. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba tunatoa akili zetu kwenye mipango yetu. Tunatoa akili zetu na nguvu zetu kwenye yanayotuzunguka. Tunaweka macho yetu kwa yeye tunayemtegemea na kumwamini. Haleluya. Haleluya. Tunatoa akili zetu kwa wajomba. Tunatoa akili zetu kwa waume zetu. Tunaweka macho yetu na akili zetu kwa Mungu aliye hai, kwa maana ya kwamba anaweza kufanya hata yale ambayo hatujaomba, kwa sababu ni Mungu. Unapomshukuru unamwaga moyo wako mbele zake, ukimwambia ya kwamba sijui vile ambavyo unaweza kunitoa hapa, lakini ninaamini vile ambavyo unaweza kunitoa hapa. Hata kama watu watasema siwezi kutoka hapa, bado yeye Mungu anayo njia ya kunitoa hapa.